Give it up for Mr. Mkazi.
Post the TikTok shit. That's my last day. My new
Habari za saizi jamani. Kukusanya watu namna hii sio jambo dogo. Kwa hiyo anastahili makofi. Kwa sababu baba yangu mimi alijaribu kukusanya watu namna hii akashindwa. Akaamua kukusanya mtaji tu. Uhuni unasapotiwa na vitu vingi, lakini ogopa sana uhuni usiposapotiwa na familia yako. Yaani huwezi ukawa unajiita muhuni akati babako ni mwalimu wa kwaya. Wewe sio muhuni, wewe ni Matayo. Na ukiwa unatoka Mbeya, kuna mahali panaitwa Igurusi. Kule sio kulima miogo, kule wanazalisha miogo. Yaani imefika mahali kipindi cha sikukuu cha Krismasi na Pasaka, miogo inatumika kama mapambo ya sebleni. Yaani umezoea ukikaa sebleni kwa watu hivi, unashika nani hivi, limto hivi. Pale unashika limuogo hivi unaliegemea hivi. Unapita barabarani hivi, unapishana na watoto. Unaona kavari mkufu la muogo limepita shingoni hapo. Sio bangi nazozieleza, kwa sababu bangi ni kitu ambacho kina athara sana kwenye akili ya binadamu. Kwa sababu siku ya kwanza navuta bangi, nilichukua remote ya TV nikaenda nayo kwa wakala. Nikamwambia, "Oe bro, nitolee kuna hela humu ndani." Yule naye wakala sijui alikuwa amekula vitu gani. Kaniambia, "Bro, humu una salio la kutosha." Watu wanalalamika eti Mbeya kuna makanisa mengi, lakini wanashindwa kuelewa. Hivi umewaibiwa simu kanisani? Yaani ukiibiwa simu kanisani kuna namna unakuwa unabisha kila kitu kinachoendelea kwenye ibada. Mchungaji anaendelea na mahubiri huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, hapo sasa nimeibiwa simu huku. Inafika pointi mchungaji anatakiwa airishe ibada. We bado unapinga. Tusimame tufunge ibada. Wewe nimeibiwa simu wazee huku vipi? Asanteni sana.